Mtazamaji wa NIYAKO TV, tupo na katibu hapa tukitoka kwenye kikao baada ya mambo kadhaa kuendelea katika kikao hichi. Katibu, habari yako?
Naam. Salama, habari za leo?
Safi tu. Bana, kwenye mkutano mambo mengi yamezungumzwa, lakini jambo kubwa ambalo limezungumzwa sana ni kuhusiana na uhusiano kati ya viongozi na viongozi, lakini mahusiano kati ya viongozi na wananchi imekuwa ni changamoto kidogo. Tumeona mambo mengi yamezungumzwa. Kwako imekaaje? Na ukiangalia uchaguzi huu ni mwaka wa uchaguzi.
Ndio.
Kwako imekaaje?
Ya, kimsingi sisi kama Chama cha Mapinduzi muda wote tupo kazini. Na sisi kwetu uchaguzi ni kila siku. Sisi sio kama vyama vingine ambavyo vinakuja siku moja moja kwa ajili ya uchaguzi. Sisi muda wote tupo kazini na tunachokifanya hapa sasa hivi ni kuendelea kuimarisha na kuona namna gani ahadi zilizoahidiwa zinakamilika, lakini tunapambana pia kuunganisha wanachama wetu kwa namna gani changamoto za wananchi zitatuliwa na namna gani tunaimarisha mahusiano. Kilichopo si kwamba mahusiano hayapo, mahusiano yapo, ndio maana chama kipo, viongozi wapo. Tunachokifanya hapa ni kuimarisha mahusiano ili zile ahadi ambazo CCM iliziahidi kuhakikisha kwamba mpaka mwezi wa 10 mwaka huu tumemaliza ngazi za mitaa zile zimekamilika. Zile ambazo tumeahidi mpaka 2025 zile zimekamilika. Kwa leo tumekutana kwa ajili ya kuendelea kuimarishana, kujengana, kuimarisha mshikamano, kwa sababu lengo la uchaguzi ni chama kishike dola. Na ili chama kishike dola lazima tuwe wamoja, lazima tuendelee kushikamana kwa ajili ya kuhangaika na shida za watu. Na sisi tunazungumzia mahusiano zaidi ya utatuzi wa shida za wananchi, ambao ndio kero yetu, ndio shida yetu na ndio kauli mbiu yetu siku zote. Kwa hiyo tunapambana kwa ajili ya kuendelea kusisitiza kwa mahusiano haya na wananchi na shida za wananchi tuweze kuzitafsiri katika vitendo vya utekelezaji wa shida hizo. Kwa hiyo tunakumbushana, tunasisitiziana ili tuweze kufanya hayo.
Na hii ya kukosekana kwa baadhi ya wajumbe na wenyekiti wa serikali za mitaa kwenye kikao imetokana na shida ya uhusiano ama ni utoaji taarifa? Yani imetokana na nini?
No, katika mazingira ya kawaida unajua tuna shughuli nyingi pia. Hivi ninavyozungumza sasa hivi yako maeneo ambayo wenye viti wa mitaa kuna misiba na misiba mikubwa na sehemu za kijamii. Yako maeneo ambayo kuna vikao vinaendelea kwa ajili ya kuhangaika na kero mbalimbali za wananchi. Yako maeneo kuna wananchi wanahitaji kuzungumza na kiongozi wao, mwenyekiti wao wa mitaa. Yako maeneo graders zinafanya kazi. Hivi ninavyozungumza, kutokana na uharibifu mkubwa wa miundombinu uliokuwa umefanyika kutokana na mvua, tayari serikali imetoa fedha na Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha, na hivi ninavyozungumza magreda kama ulivyokuwa umesikia, magreda yako site na wako wenye viti wetu ambao wamekwenda site na wajumbe wao kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa kero hizo. Kwa sisi kwetu vikao vinaendelea na kazi inaendelea. Kwa hiyo ukiona kuna mtu kapungua hapa, ujue kazi inaendelea. Kama hapo leo tuko sisi hapa viongozi wa sekretarieti, kamati ya siasa na mwenyekiti wetu wako site, tuendelea na kazi nyingine. Kwa hiyo ni mgawanyiko wa majukumu ili mambo yaweze kwenda. Tuweze kukaa wote alafu majukumu mengine yasiende.
Nadhani katibu amejibu vizuri sana, na mimi nasema kwamba kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala, asante sana.
Asante sana bana mtazamaji wa NIYAKO TV, hao ni machache ambayo tumetoka kuyazungumza na katibu wa CCM.